Bwana, hapa ndo tuko na mzee wetu Baba Diamond Platnumz, na hii unayoona ndo studio yake ambayo sasa hivi ameanzisha. Mzee, hebu tuambie kidogo kuhusiana na studio yako hii hapa.
Na hapa mimi ndo nimeanza chechemea chechemea, so unajua mtoto mdogo akazaliwi tu akatembea. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona ndo nimeanzaanza mwendo mdogo mdogo, itapofikia hisi itavyokuwa ndio kama hivi. Nasema tu wana, kama kuna uwezekano ambao watu wanataka kuja kufanya kazi hapa waje. Niko na mwanangu hapa ambaye yuko ofisini, nimemwachia kila kitu. Kikubwa kuomba dua tu, na kitu kizuri kitakiwa haraka haraka. Mwenda pole watu wasemaga hajikwai. Kama nilivyokuambieni, na hapa ndio kama mlipoona ndio tumeanza, na kwanza kikubwa dua tu, sina zaidi ya kuzungumza.
Kwa mara nyingi mzee wetu huku unakuwa una rekodi, ni muda gani ambao unapenda labda kuwepo studio, au ni usiku, mchana, au ni muda gani ambao unapenda wewe kuingia studio kurekodi rekodi hivi?
Mimi kama nilivyokuambieni kwa sasa hivi kwanza nimepumzika tu, ni mambo yangu, ila mwenyewe na muda wa kurelax kama nilivyokuambia kwako mwenyewe uweze kumshikia maanani. Na uwezo wa muda wote wakati wote nikijisikia sasa hivi na uwezo wa kufanya kitu sasa hivi, kwa sababu nataka nipumzike, niangalie kama daktari kaniambia afya na uwezekano wa kufanya kitu tena. Nitatulia, nitatoa kitu kizuri na wananchi watapenda, kwa sababu nitafanya kitu ambacho sina pressure nacho. Nitajua kitu hichi nikitoa watakikubali, niende vipi kwenye mwelekeo wangu, basi nitafanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu anaweza akanijalia.
Kabisa mzee wangu, kuanzisha studio ni moja ya hatua ambayo msanii lazima anaanza nayo, baadaye anakuwa na record label yake. Labda baadaye tutegemee Baba Diamond pia atakuwa na record label yake kubwa.
Aya, ndo nasema kwamba mtoto azaliwi akaanza kutembea, na mara nyingi mtu anataka kitu akifanya basi kiwe na maendeleo. Mimi na imani Mwenyezi Mungu akileta kheri na baraka kubwa dua, basi kila kitu kitakuwa kina mwendo mzuri tu. Ila tu mwanzo wenyewe ndio huu kama mlivyoona, sina mengi ya kuongea zaidi kwa sababu ndio tuko katika mwanzo.
Au sio?
Yeah.
Studio yako sasa, kwa watu ambao labda kuna msanii yuko huko anataka kuja kurekodi kama kazi, kama wanafanya kina wasanii kama kina S2Kizzy, labda huduma kama hiyo inatolewa kwa wasanii ambao wanakuja kufanya kazi afu wanaondoka, au ni kwa ajili ya Baba Diamond peke yake?
Haya, no, msanii yote atakayejisikia anataka kuja hapa anaweza akaja na akisema bwana, mimi nikamwone mzee hapa, mimi na tatizo la kutaka kufanya nani yangu. Yaani msanii wa aina yote hapa yuko wazi tu, muda wote anaambiwa mchana usiku anakaribishwa tu, haina matatizo aina yote. Aje kufanya kazi tu, haina matatizo aina yote.
Au sio?
Yeah.
Nzuri sana mzee wangu. Kwa watu ambao labda wanataka kujua studio yako inaitwaje, kama kwa watu ambao wanataka kuja sasa studio yake, mfano wanataka kuja kurekodi kwa studio ya Baba Diamond Platnumz, ushaipa jina au bado?
Jina bado, ila jina ndio nakaribia kama hivyo, lakini la karibu kama ndio ishajulikana Baba Diamond Platnumz, basi kama itakuwa inapata urahisi, unajua mtu asihangaike na jina ndio linazidi kuwa kama hivyo, na tukaunganisha likawa hilo hilo tu.
Au sio?
Si unajua mbwa kazaa mbwa. Hamna mbwa akazaa paka.
Huyu ndio producer ambaye unafanya naye kazi tu au una producer mwingine tofauti na huyu?
Huyo ndo mwenyewe, huyo ndo kila kitu, mtaongea naye hapo, mtamaliza, atakupeni mambo yote kabisa.
Au sio?
Moja.
Asante sana mzee wangu, lakini pia tunashukuru kwa kuja hapa, tumeshajua na nahisi wasanii wengine wataanza kuja kwenye studio yako sasa ambako unakuwepo wewe pia.
Asante sana, nashukuru sana, na walioona ambao tunaona wakifungua kwa channel basi wazuke muda wote, wasiogope wakati wote, pako free, hakuna matatizo aina yote. Karibuni sana.
Asante sana mzee wangu.
Okay, asante sana.
Hii ni surprise kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Baba Diamond, ni kwamba Baba Diamond Platnumz amefanikiwa kufungua studio. Sasa tumepiga naye story Baba Diamond, lakini tumeona tupige story pia na producer wake. Bwana, mambo vipi?
Shwari kiongozi, inakuwaje?
Bwana ni fresh sana. Watu hawakufahamu, labda unaweza kujitambulisha kwanza afu tuendelee na story.
Mimi naitwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yep. Dar es Salaam.
Bwana fresh sana. Sasa hapa tuko kwenye studio ya Baba Diamond Platnumz. Kwanza ni surprise kwa mashabiki walikuwa hawafahamu. Hebu tuzungumzie kidogo kwanza. Tuanzie hapa kwenye studio yako hii hapa. Kwanza idea ya studio hii hapa ni wewe ulishirikiana na Baba Diamond au ilikuwa vipi?
Baba Diamond ni mzee wangu ambaye ananifahamu mimi muda mrefu kwa sababu ni mtoto wa hapa mtaani. Ya, nimekulia maeneo haya haya. Umeona. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye mimi ananifahamu. So ili wazo alipolipata na akajua mimi hizi kazi nafanya. So alipofungua tu studio akaona bwana kijana njoo ukae hapa kwa sababu mimi najua vitu ambavyo unavifanya, tunaweza tukafanya kitu. So wazo zima lilikuwa la kwake, mimi sikuchangia kwenye mawazo. Ya, ila mimi na mimi kazi zangu tu mimi nafanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Sasa labda watu wanataka kufahamu kwanza, labda tuanzie hapo. Hapa wasanii ambao wanakuja hapa au ni Baba Diamond Platnumz peke yake ndio mara nyingi anakuwepo hapa au kuna wasanii wadogo pia wanakuwepo hapa? Hili liko vipi hili?
Kazi nyingi tunafanya za wasanii tofauti tofauti, wasanii wakubwa wengine washa rekodi hapa. Mzee mwenyewe yupo maktaba sasa hivi anaandika andika kwa sababu bado anajiandaa kwa mwaka huu kutoka na vitu vyake yeye mwenyewe. Ya ndo kama hivyo.
E bwana, ni kitu kikubwa sana kukuta Baba Diamond tayari kashaanzisha studio na ni surprise kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Baba Diamond kwa ujumla. Ushindani sasa hivi wewe kama producer unaona vipi? Kwa sababu watu sasa hivi wengi wanaangalia Kigoma kule kitu ambacho kinaendelea, na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unamfuatilia Diamond Platnumz. Wewe kwa upande wako unaonaje jinsi ambavyo Diamond labda amejaza kule Kigoma na vitu kama hivyo?
Mimi namwombea dua tu kamkubwa, kwa sababu mafanikio yake ndo mafanikio yetu sisi sote. So Mungu azidi kumzidishia na azidi kumfungulia kwenye kila harakati zake anazozifanya. Tupo pamoja, tupo pamoja ile ile.
Ni mida gani ambayo Baba Diamond huwa anapenda kuingia studio na kutia voice na vitu kama hivyo?
Asubuhi akitoka kwenye mazoezi, akitoka kumuomba Mungu nini, ndo anapendaga kuingia kufanya kazi zake. Ya, kwa sababu muda mwingi anatumia kupumzika. Kwa hiyo asubuhi akishamaliza kazi zake anapumzika, labda na usiku sana ndo anaingiaga. Ya.
Kuna changamoto gani ya kufanya kazi na Baba Diamond wewe kama producer? So tunajua kama producer kwenye kuingiza sauti kuna kuwaga na mtihani sana.
Ndio. Changamoto mzee anahitaji umwandikie. Ya, unajua umpange hivi vile, yani ndio changamoto kama hizo, lakini kipaji cha kuimba namshukuru Mungu anacho, yani fresh tu kabisa.
Wewe umekaa sana na Baba Diamond, mara nyingi uko naye pamoja sana, unamfahamu vizuri Baba Diamond. Unaweza ukamwelezea vipi Baba Diamond ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Da. Yaani watu kama Baba Diamond ni wachache sana kwa kweli, kwa sababu mzee ana roho nzuri. Kwanza ni mtu wa watu. Yaani ukitoka hapo mtaani, yani kama hivi ukipotea, yani nadhani Magomeni nzima, yani watu wote wanajua anapoishi. Ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu, yani mtu wa Mungu, mtu ambaye ana roho nzuri, anasaidia vijana kama mimi, kanichukua kutoka hood nini kaniweka hapa nafanya kitu, unajua eh? Yani hivyo, yani ni mtu ambaye fair, yani mimi namkubali sana mzee wangu, yani Mungu ampe uhai mrefu sana ili tuzidi kunufaika sisi sote vijana.
Wewe mara nyingi unakuwepo hapa, labda kuna siku umekuta hapa au Diamond amewakuta mzee yuko studio na vitu kama hivyo, au unalizungumziaje hilo?
Sijakuelewa.
Yaani wewe mara nyingi unakuwepo hapa na Baba Diamond studio, kuna msanii mwingine labda kama Diamond au kutoka WCB amekuja kwa ajili ya kufanya kazi na Diamond au bado hatujafika huko?
Yani studio ni mpya. Yani hii ni surprise kwa sababu hata Diamond mwenyewe sidhani kama anafahamu kitu kama hiki kimefanyika. Labda kama anajua, mimi sifahamu kama anajua kwa sababu mzee hajaniambia kama jamaa anajua. Lakini nadhani ni surprise. Nyie ndio mtakuwa kwanza, yeye mwenyewe atashangaa. Umeona mzee kafanya kitu kwa ajili ya vijana. Ya ndio hivyo yani, kwa tunategemea kufanya naye kitu soon kwa sababu mzee kaniambia ana mpango wa kufanya naye ngoma jamaa. Kwa hiyo ndio ni hivyo.
Wewe umekaa mara nyingi sana na Baba Diamond Platnumz. Hivi ukikaa naye hivi unahisi, yani wewe kama producer najua kabisa kwamba Baba Diamond kuna msanii fulani mkubwa anataka kufanya naye kazi au kwenye maneno yake unaweza kuwa unasikia. Ni msanii gani ambaye Baba Diamond wewe ukimwangalia kwenye maneno yake au unamsikia anatamani kufanya naye kazi kutoka Tanzania hasa mkubwa?
Wanaye Of course.
Diamond Platnumz. Bwana Baba Diamond anataka kufanya kazi na mwanae Diamond Platnumz. Yaani ni Diamond Platnumz featuring Baba Diamond. Hiyo itakuwa kali sana, sio?
Haiwezi kuwa featuring, itakuwa X pale kati.
Hapo umetisha sana.
Kama producer, una ndoto ya kuja kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Yeah, of course ninao ndoto kufanya naye, sio kazi, album. Yaani na ndoto nifanye naye album na sio ndoto. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ndio tupo hapa kama family, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo itakuwa ni kama album ya Baba Diamond au ya Diamond Platnumz ambayo utakuwa umefanya wewe kama producer.
Album ya Baba Diamond ambayo atakuwa ameshirikiana na mwanawe.
Hiyo itakuwa kali sana. Hivi kwa ukiachana na Diamond Platnumz pale WCB, wewe kuna msanii gani mwingine ambaye unatamani kufanya naye kazi kutoka WCB Wasafi?
Wote kwa kifupi yani, sina mmoja yani. Natamani nifanye kazi na wote yani. Kwa sababu wote ni wasanii ambao nawakubali, wote ni wasanii wazuri, afu wote wako wanafanya style tofauti.
Ushindani ni mkubwa sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Kuna mivutano sana kati ya maproducer pamoja na yani hasa maproducer pamoja na madirector. Unakuta labda mtu akifanya kazi na upande wa Diamond, team, upande wa Alikiba kule anabaniwa na vitu kama hivyo, wanakuwa hawafanyi naye tena kazi. Hili wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Naomba tu watu wabadilike kwa sababu hii ni biashara afu ni mziki. Mziki hauna mwenyewe, au sio? Tunafanya kwa ajili ya mashabiki, hatufanyi kwa ajili ya fulani au fulani fulani. Kwa hiyo tunategemea Watanzania wapate mziki. So hayo mambo ya timu fulani timu fulani yasiingiane sana na mziki. Hayo mambo ya mambo binafsi binafsi yabaki tu kuwa mitaani, lakini tuwape watu burudani.